Marion Naipei na Prophet Kanyari. Prophet Kanyari, mimi from the first day nilipoona kuna uhusiano fulani ambao umejengeka kati ya Prophet Kanyari na Marion Naipei, nilizungumza na nikaambia Prophet Kanyari, there is no way unaweza ukachukua kunguru ukamfuka nyumbani, hata kama utamfungia kiasi gani, hata kama utamuweka vizuri kivipi, iko siku ataruka angani na ataenda. Marion Naipei amekuwa akifanya visanga visanga, lakini kama kuna mtu mwenye ako na shida, kama kuna mtu ambaye anapitia hali ngumu akiwa amebeba mzigo mabegani, mzigo mzito, na imagine wote aoni kama huo mzigo ndo unamkalia mzito, hautue chini ama utupe, ni Pastor Kanyari. Prophet Kanyari amebeba Marion Naipei mzigo, na ni mzigo mzito sana, lakini bado anavumilia hiyo hali yote. Lakini anayevumiliwa ni nani? Ni kunguru, paka wa msituni, ambaye hata ukimfanyia chochote kile, hata ukimuosha miguu, bado hivyo hivyo atakanyaga na ataenda zake. Angalia kile kitu ambacho kimefanyika over the weekend. Marion Naipei ni mrevi chakari, ni mrevi mpaka hajiwezi, hajitambui. Leave alone that, amekunywa pombe mpaka akakojoa ndani ya gari ya Prophet Kanyari. Inamaanisha nini? Unajua, mimi huwa ninashangaa watu wengine, hata hii Biblia wanaisoma vipi? Solomon aliandika akasema hivi, "Show me your friend and I will tell you your character." Nami sasa ninaangalia hivi, naona ile character ya Marion Naipei iwezi ikakosa ndani ya Prophet Kanyari, haiwezi kamwe. Kama Marion Naipei walikuwa katika, sijui ilikuwa ni road show ama ni nini ya injili, sijui ni kutafuta kura, ndo ukaona Marion Naipei hakakatika, akawa anainua nyashi juu, anakatika, yani uwezi ukasema ni mtu wa kanisa at all, na wako hapo na prophet. Alipokunywa mpaka akalewa chakari, akaanza kutusi watu, na prophet anazungumza tu, anaongea bila aibu, yuko tu anaongea tu, msikize. Kama Marion Naipei alipata pombe na akakunywa hivyo, Kanyari akiwa hapo, which means hata Kanyari ni mlevi. Huo ndio ukweli. Hata Kanyari anakunywa, ila tu ni vile anajua kujicontrol, anajua saa hii naenda mbele za watu na akunywi wakati huo, ama hata akinywa anajua kujicontrol. Sasa Naipei naye alikunywa pombe mpaka damu ikaroa pombe, hawezi akajizuia, hata kunywa tu mfululizo, na akikunywa kichwa kimeruka, ameanza kutusi watu, nyinyi wajinga, nyinyi sijui nini, matusi, kufichwa ndani ya gari, amekojoa. Mzigo mzito kweli ambao Kanyari ameubeba, na niwaambie ni aibu, ni aibu ambayo Prophet Kanyari ameibeba, na bado anaendelea kusukumana siku baada ya nyingine na huo mzigo. Unajua, Kuna story tulikuwa tunaambiwa kitambo, mtu ameingia ndani ya shimo, amebeba asali na ameambiwa kama unataka uvurutwe kutoka ndani ya shimo ufike mahali pazuri, achilia mtungi. Yes, achilia mtungi wa asali. Yule mtu ameangalia akaona, hapana, hii asali ni tamu sana, nitaachilia vipi? Nikiachilia niokoke, asali itakuwa imenikosa. Hivyo ndivyo Pastor Kanyari amefanya, anashikilia asali na kamba yenye imembeba Apostle Kanyari ni hafifu, itaanguka ikiwa na huo uzito wa hiyo asali. Achilia, let it go, hata kama ni tamu kiasi gani, lakini ujiokoe, uendelee kulinda jina lako. Lakini ukishikilia Marion Naipei, Marion Naipei ni mti ambao unateresa, hata ukiukwea kiasi gani bado utasiraid na utaanguka chini mpaka upongo utoke nje. Yaangalie ya Marion Naipei, ufikirie huyu mlevi, huyu mtu ambaye anakaa kama ni LGBTQ, ni leri. Maana sina makosa nikisema yeye ni lesbian. Tumeona wakinyonyana na huyo mwanamke mwingine, yani wananyonyana, wananyonyana kabisa hivi live. Halafu niambie, huyo ndiye mtu anaenda Sunday kanisani anapaka watu wengine washiriki wa kanisa, anawapaka mafuta ya upako. Watu mnacheza na Mungu, mnacheza na Mungu. But anyway, kwa raha zenu yaangalie tu, yatakuzinya paka ya msitu iwezi kufua nyumbani. Kunguru huwezi mlea nyumbani, hata ukifanya chochote kile atatoroka.
Iko mpaka na kachoo kadogo hapo, unaweza kojoa hapo ndani.
Uongo. Uongo, hiyo nayo ni uongo mzee.
Mario anasema ni uongo kwa sababu aliingia kwa gari yangu akakojoa kwa gari yangu.
Ngoja nijitetee.
Najua Marion, wacha nikwambie kama kuna mtu ambaye amenihangaisha, Mungu anionekanie ni Marion. Tunaenda kufanya campaign, Marion anatukana watu, anaongelesha watu vibaya, amekunywa pombe. Mimi namficha ndani ya gari, amekojoa. Badala aniambie choo ya. Badala niulize choo ya Lexus iko wapi?
Huku niambia iko.
Basi sasa unajua sasa Masai ni Masai, sasa ndio utajua iko inakuaga. Unajua nani Naipei ni Masai, sasa nitakuonesha vitu. Nairobi nitakupanga, usiwe na wasiwasi, nitakupanga pole pole.
Pole lakini.
Thank you mamangu.
Sorry.
Thank you my girl. You are good. Don't worry. Mimi nimezoea mambo kama hiyo. The